You know this guy? Why are you not sitting next to him? You're scared of him? Sohail, are you on drugs? Did you smoke something? He goes, I couldn't get a hold of any drugs today. Maybe that's the problem.
No, I'm just quite tired actually. I had a lot of things to do.
You had a lot of things to do? Yeah, but you didn't fucking understand anything what happened. You slept the whole show.
My wife just put everything.
That's your wife? Oh, what a nice lady. Oh, that's sweet. What happened today?
Max, I promise you, you don't know what I've been going through today. They closed my surgery because I had a water leakage in my whole surgery, so I had to close.
Wow, they closed his surgery because you had leak?
Leaking water.
Leaking water?
Not me, the pipe.
The pipe. I didn't say you leaking. He goes, I'm not leaking water.
Nafikiri kila mmoja anaelewa dhumuni lililotuleta hapa.
You're a surgeon?
Sidhani kama kuna mtu atakuwa na swali.
You're a dentist?
Ramani kama ndo mnavyoiona hii hapa.
You're not a doctor, you're a dentist.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kevin. Nafikiri jina sio geni kwenu.
Why are you not sitting next to him? You're scared of him? Sohail, are you on drugs?
Project kubwa ambayo tunaenda kuifanya,
Did you smoke something?
tutaenda kama waandishi, lakini mimi sitakuwa miongoni mwenu.
I couldn't get a hold of any drugs today. Maybe that's the problem.
Jim,
Yes.
Nicholas,
Naam.
You had a lot of things to do.
nafikiri nyinyi ndio mtakuwa viongozi.
What happened? You slept the whole show.
Na lengo kubwa kule hatuendi tu kufanya kutengeza project za kuandika labda vitabu, labda habari.
That's your wife? Nice lady. Oh, that's sweet.
Hapana. Kuna Mjerumani mmoja ambaye aliacha madini
Wow, they closed his surgery because you had leak? Leaking water?
kwenye ule msitu.
The pipe. I didn't say you leaking.
Kwa hiyo tutapata faida nyingi endapo tutabahatika kuipata hiyo mali.
The pipe.
Kikubwa zaidi na jambo la msingi la kuzingatia, inatakiwa tuwe makini.
You're a surgeon?
Tutambue kilichotupeleka ni nini na wajibu wetu uliotupeleka kule ni nini.
You're not a doctor, you're a dentist. You know him?
Cha kuzingatia zaidi, tuwe makini. Tuwe makini sana kwa sababu tunaelewa tumeshafanya kazi nyingi na changamoto tunazielewa za kazi. Sidhani kama kuna mtu yoyote hajanielewa kufikia hapo. Lakini pia kama kuna maswali, changamoto yoyote unaweza ukauliza.
Why are you not sitting next to him? Are you on drugs? Did you smoke something? So you, he goes, I couldn't get a hold of any drugs today. Maybe that's the problem.
Nicholas,
Ndio kiongozi.
nafikiri ni kukabidhi hii ramani itawasaidia katika safari yenu.
You had a lot of things to do. What happened? You slept the whole show. That's your wife? Oh, what a nice lady.
Mimi nafikiri niwatakie safari njema.
Ndio kiongozi.
Na muwe makini sana.
Sawa.
Every step I take, I see her face. And every drop of blood is a debt I'm collecting. And they have no idea what they created. Look now.
Ah, jamani, ramani ndio hii hapa kama inavyoelekeza. Tutapita kwenye kamto. Na hisi na mto ndio huu hapa. Kwa kuna pori mbele hapo mkono wa kulia. Sijui tunaelewana? Na hisi ndio lile pale maeneo yale pale. Kwa hapa tukaze, maana inaelekeza tukivuka kaka mto tunaingia kwenye hilo pori. Tukaze jamani.
Oh, mnazingua bana, tushachoka, yani tumetembea sana. Kwa nini tusipumzike? Yani tumeshachoka wengine hapa yani. Safari hatufiki.
Tunakaribia kufika. Kwa jamani tukazeni. Si tunaelewana? Tunakaribia kufika hapo mbele tu hapo.
Ah, sawa.
Tuondoke.
Every step I take, I see her face. And every drop of blood is a debt I'm collecting. And they have no idea what they created. Look.
Kijana, mmeingia kwenye msitu huu hapa. Huu ni msitu wa Lemba babu yangu. Na vile vile najua mlichofuata. Ila nawapa tu masharti ya huu msitu. Sijui unanisikia? Sharti la kwanza, haitakiwi kukojoa maeneo ya huku. Ndio ukojolea ukiwa umeangalia huku. Sharti la pili, haitakiwi kulewa kwenye huu msitu. Na sharti la tatu, haitakiwi kuchekacheka ovyo ovyo kwenye huu msitu. Sharti la nne na la mwisho, haitakiwi kuona kichochote kile mdudu yote ukamuua, hata kiwa sisimizi. Sijui umenielewa? Hayo ndio masharti ya msitu huu hapa. Na kama ukiuka masharti yote hayo niliyowapatia, kitachotokea.
Jamani, tusikilizane. Nimekutana na kiumbe cha ajabu. Amenipa masharti. Naomba tusikilizane kwa makini. Sharti la kwanza, hairuhusiwi kukojoa ukiwa umeangalia mashariki. Sharti la pili, hairuhusiwi kunywa kinywaji chochote cha kilevi, yaani pombe. Sharti la tatu, hatuhitajiki kuchekacheka ovyo ovyo. Sharti la nne na la mwisho, haturuhusiwi kuua mdudu yoyote kwenye huu msitu. Atakayekosea masharti hayo, oho, utaiona mbinguni. Kwa jamani, tuwe makini. Nyewe sema tuweni makini.
Jamani, namuelewa huyu. Jamaa bangi hizi zishaanza kupanda. Yaani tumebakiza hatua kidogo tu hivi unatuambia kwamba tusifanye tusikosee masharti humu ndani. Sasa humu kuna masharti gani? Acheni basi hivyo bana. Tushaanza kuogopeshana. Mnasikia nyinyi? Twendeni bana. Tusimsikilize huyu. Maneno yake ya uongo tu, hamna lolote. Tushaanza kuogopesha watu ndo nini sasa mshikaji?
Kweli kweli kweli. Huyu jamaa bange huyu. Kwa mimi naenda kujoa mwanangu. Mimi naenda kujoa. Tusikojoe, tusikojoe. Uongo huyu jamaa naye vipi huyu? Watu tunakojoa sasa. Watu tunakojoa live live hii. Hii live live. Hizi damu hii. Mama yangu.
Every step I take, I see her face. And every drop of blood is a debt I'm collecting. And they have no idea what they created. Look now.
Upo mbali na maso gange, njoo utulize mtima wangu. Upo mbali na maso gange. Miaka mingi imepita baby, ila mimi sijakuona. Miaka mingi imekatika
Mr. Mouse.
Mr. Kelly, karibu.
Mr. Mouse. Sitoka muda mwingi sana hapa. Nataka kujua ukimya wako unamaanisha nini? Yeah, nataka kujua ukimya wako unamaanisha nini. Tatizo nini?
Kwanza samahani bwana Kelly. Nilikuwa naomba univumilie. Mimi nawe tumefanya biashara nyingi. Katika hili siwezi nikakufelisha.
Unanichanganya sana bwana Mouse. Ulinihakikishia ndani ya siku mbili tatu mzigo utakuwa tayari. Lakini naona kimya tu. Unajua nina mambo mengi sana ya kufanya ndugu yangu. Kesho kutwa nitakiwa nisafirishe mzigo. Alafu na uko kimya tu. Una maana gani?
Nalijua hilo sababu kuna vijana wangu ambao nimewaagiza kule. Najaribu kuwapigia simu lakini siwapati.
He said? Oh my God. He said, I want a family woman that could handle a busy man. Man, if you don't want a broke man, that you need to deal with a busy man.
Bila shaka unanifahamu. Huwa sina maneno mengi sana.
That's kind of true. You're busy out there making you some money, girl.
Naondoka. Nakupa siku hii, siku moja.
You cook and clean too?
Hii issue imekamilika.
That's why you're busy? You work 7 days and then you come and go, honey, I will cook and clean for you also. Oh.
Jamani, siamini hiki kitu. Tuwe makini kwenye huu msitu. Hapa cha msingi ni kwenda nyumbani. Turudini nyumbani.